Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha miamba ya soka nchini Uturuki, Fenerbahce dhidi ya Hatayspor, ambapo mchezo huo tumeona umeweza kufanyika mapema tu mchana kwa saa za Afrika Mashariki. Mchezo huo umeweza kuanza majira ya saa 10 na tumeshuhudia kikosi cha Fenerbahce kimeendeleza wimbi la ushindi baada ya kuibuka na ushindi wa goli 2-1 wakiwa ugenini dhidi ya Hatayspor, na sasa tunaona Fenerbahce wameweza kujiwekea nafasi ya kuchukua ubingwa katika ligi kuu nchini Uturuki. Fahamu Fenerbahce ndipo apocheza mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ali Samatta. Kama unamkubali Mbwana Ali Samatta, usiache kulike video hii na kucomment unamkubali Samatta kwa asilimia ngapi kwa kupeperusha bendera ya Tanzania. Fahamu kwamba kikosi cha Fenerbahce katika dakika ya 26 Mame Thiam, mchezaji wa Kisenegal, aliweza kuipatia bao la kuongoza Fenerbahce kabla ya half time, lakini tukashuhudia mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ali Samatta katika dakika ya 45 ya kipindi cha pili aliweza kuingia sabu baada ya kutoka Luiz Gustavo, kiungo machachari wa Kibrazil, na kumpisha Mbwana Ali Samatta, na Mbwana Ali Samatta alivyoingia akaweza kuongeza nguvu ya kuisaidia Fenerbahce kupata bao la pili kupitia kwa Bioring dakika 88, ambapo mchezaji huyo aliweza kujifunga na kuwasaidia Fenerbahce kupata bao la pili. Lakini kwa upande mwingine bao la kufutia machozi la Hatayspor lilifungwa dakika ya 90 kupitia kwa mchezaji anayeongoza kwa magoli katika ligi kuu nchini Uturuki, Aaron, ambapo aliweza kufunga dakika ya 90. Fahamu kwamba habari njema ni kwamba mchezaji wa Kijerumani anayefahamika kwa jina la Mesut Ozil siku ya leo ameweza kucheza mchezo wake wa kwanza akiwa na jezi ya Fenerbahce, ambapo mchezo huo ameweza kucheza akiwa ndani na mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ali Samatta. Nafahamu kwamba baada ya Fenerbahce kuibuka na ushindi huo ugenini, sasa wameweza kukusanya pointi 48, na pointi hizo 48 zinawafanya Fenerbahce kukaa katika mskanio, yani wanaongoza ligi kuu akiwa wamecheza michezo 22, huku wakishinda michezo 15 na kudraw michezo mitatu na kufungwa michezo minne. Na mabao ambao wameshinda mabao 45 na kufungwa magoli 24. Kwa hiyo tofauti ya mabao ni 21. Lakini kwa upande mwingine story nzuri ni kwamba Mbwana Ali Samatta anaeleza wimbi lake akiwa na Fenerbahce. Kwa sasa tunaona mchezaji huyo ana magoli 4 katika michezo ambayo amecheza ni michezo 15 na michezo 9 ndiyo aliyofanikiwa kuanza. Yani alifanikiwa kuanza michezo 9 na ana mabao 4 katika ligi kuu nchini Uturuki. Tuambie kwa upande wako wewe unamkubali Mbwana sasa kwa asilimia ngapi? Asante, bye bye.